Nambari 10 mgongoni, mzee BADONA
Mm.
Badona.
MGENI.
Mm.
Yanga kindakindaki mwaka 1994 chuma hicho kinaingia.
Eh. Eh. Alafu unajua wachezaji wa mpira hata wazeke wana staili moja tu ya kutembea.
Edo, ulikuwa wapi? Mazoezi.
Eh.
Mazoezi shehe.
Yeye ndo ataniambia, atawaambieni kwamba mimi nilikuwa wapi.
Mm.
Bwana, weka maiki yako hivi
Mzee wetu
Eh.
vizuri.
karibu sana.
Eh.
Asanteni sana,
Eh.
Karibu sana. Jina
Mm.
nashukuru.
kamili?
Mm.
Mimi naitwa BADONA MGENI, mzaliwa wa wilaya Pangani, mkoa wa Tanga.
Yeah.
Michael.
Mm.
Sogeza mic kama mimi nilivyofanya.
Mkoa wa Tanga.
Mm.
Mimi nilicheza mpira kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Nilicheza mpira ambao sio wa kufunzwa, nature, ambao
Mm. Mm.
Kipaji.
kipaji.
Mm.
Kipaji.
Wow.
Mm.
Lakini sasa tulipokuwa tunacheza mpira sisi tulikuwa kuna
Ngoja nikuweke kwa hapa hivi. Mm.
Kwanza ulichezea klabu gani?
hapa kulikuwa na timu yangu moja inaitwa Pangani Star, nikacheza Nondo, alafu bahati nzuri nikaanzisha timu yangu moja inaitwa Mwamko.
Mm. Mm. Mm.
Nikaondoka, wakanitaka Coast na Sports mkoani Tanga.
Mm. Mm.
Wakati Nondo na Sports wanitaka, nilikuwa na wenzangu watatu, Clement Bazo ambaye sasa hivi yuko
Mm.
Bazo sasa hivi ni polisi Morogoro.
Polisi Morogoro, alafu kuna kijana mmoja aitwa Lili Nasoro ambaye sasa hivi naye pia mpira ushakuwa uko kwenye kapu, na mimi Badona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ulicheza Coast au Sports?
Sports, African Sports.
African Sports.
Ulicheza kwa hiyo umecheza baada ya kina Victor Mkanwa kuondoka, kina Salimu Waziri, kina Juma Burani.
Victor Mkwana wale kina Kokoko, Salimu Waziri tulicheza naye.
Salimu Waziri mlicheza naye?
Tulicheza naye Juma Burwani, tulicheza naye wale wakati wanaondoka wale tena ndio washakuwa watu wazima, sisi ndio tukachukua nafasi ile.
Hapo sasa nimekuelewa vizuri sana.
Ndio. Tukacheza mpira kwa kiwango kizuri na kikubwa, lakini changamoto iliyokuwepo katika mkoa wa Tanga, uchumi ulikuwa uko chini sana, uchumi na wachezaji wanajitegemea. Sio kama sasa hivi mchezaji analindwa kama yai na uwezo wa mpira hana.
Okay.
Ah ah. Eh?
Mpaka unatuchamba.
Mchezaji analindwa, anapewa huduma zote za mpira, mchezaji hana.
Mm. Mm.
Mchezaji kaja kwa kimataifa kashaletwa acheze mpira, ambaye hajazoea.
Mm.
Sasa hujazoea, siku zenda wewe ushaletwa na ndege, ushawekewa hela yako, mshahara wako milioni 20, waambia hujazoea.
Mm. Mm. Mpeni muda.
Mpeni muda, timu ya umia penzi ya walali, leo pewa muda.
Eh.
Hilo ndio kosa ambalo lilikuwa lipo.
Eh.
Alafu kosa jingine ambalo tulikuwa lipo kwa kiwango kikubwa sana, mchezaji anapokuwa anaonekana muhimu
Timu yaumia?
Mm.
anaanza kudeka, anaona kuziona star, akishakaa na viongozi waliomleta, viongozi nao pale pengine wanapiga mchezaji milioni 10 ambaye milioni 70 huyo.
Ah. Mm. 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 Mm.
Hilo ndio tatizo ambalo lipo katika vilabu vyetu.
Hebu tusende sana mbele.
Sawa.
Turudi enzi zenu.
Ndio.
Unajua Tanga hapa bwana, hizi Coast na Sports watu walikuwa wanazungumza mambo mengi kuhusu masuala, achilia uwezo wa wachezaji.
Ndio. Ndio.
Mm.
Yale mambo yetu mengine siku moja kabla ya mechi,
Ya kupuliza.
Ya
ushirikina nini nini.
Mm.
Yalikuwa yanatokea wakati wenu?
ile ni hisia ya mtu kuitia akilini. Kwa sababu kuna watu wengine ukafika ambaye amesha kwenda kwa babu, babu zuia yai hilo, apata nguvu. Kumbe hakwenda kokote mtu. Ule ni ugonjwa saikolojia.
Saikolojia hiyo.
Na mtu aweza kwenda uwanjani akavunja nazi hapo.
Mm.
Akaambia leo babu asema tatu. Kashati ya oga, wale wengine wasicheze katika kiwango chao.
Mm.
Wakafungwa, ambia sisi tumezidiwa na mganga.
Mm.
Ila uwezo wa wachezaji walikuwa na vipaji watu.
Hiyo najua.
Uwezo wa wachezaji walikuwa na vipaji, wachezaji wakaamua sasa tutafute goli, linatafutwa kwa jihadi.
Mm. Mm.
Mtu anacheza ari, anacheza kwa kujituma, anacheza kwa kuelewa.
Mm.
Lakini sasa hivi mchezaji akakaa katazama mapenzi nje, wakamsherekea naye ndio atutumka, asiposherekewa hajitumi,
Yeah. Mm. Eh.
Anakaa kimya.
anakaa kimya.
Mm.
Hilo ndio kosa ambalo lilikuwepo sasa hivi na kosa hilo lilikuwepo zamani.
Mm.
Lakini zamani ulikuwa mpira wa kujifunza mwenyewe mtu nature.
Mm. Mm.
Hamna makocha kutoka nje, hamna ubabaishaji.
Mm. Mm.
Mchezaji, viongozi wauza miogo, fungu la miogo akupewe posho mchezaji.
Mm. Mzee wangu, wewe ulikuwa unacheza namba ngapi?
Namba 10.
Namba 10. Namba 10 pale Simba pale asipokuwepo Clatous Chota Chama kama timu, yani watu wanalalamika kabla ya mechi kwamba leo Chama hayupo.
Chama. Chama hayupo.
Namba 10 ya zamani ndo kwa sababu namba 10 imekuwa kama ni adimu kwenye mpira wa sasa hivi Edo.
Ndio. Sasa hivi sawa sawa.
Yani namba 10 ni kitu adimu kumpata namba 10 halisi.
Ndio. Ndio.
Namba 10 ni kwa nini wamekuwa adimu sana ukilinganisha na mpira wa zamani?
Kuna mpira wa zamani na wa sasa una tofauti mbili. Tofauti ya kwanza, watu wanatumia sana makaratasi, maelekezo ya kocha.
Mm. Ah.
Sawa, eh? Na mpira wa zamani mtu anajua mimi namba 10 ni kabe, nichezeshe na nipate maamuzi ya timu, kwa sababu anacheza mtu ndani ya uchungu.
Mm. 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 Mm.
Umezungumzia swala la Chama.
Mm.
Chama mchezaji mmoja mzuri.
Lakini Chama kakosa vitu viwili
Mhm.
Weka sawa mic.
kwenye uchezaji wake. Umesikia bwana? Chama kakosa vitu hivi viwili.
Ehe. Viwili.
Viwili.
Mm.
Chama hana mbio.
Mm.
Anapochukua mpira kusema moja mbili tatu mimi nende, Chama hawezi.
Mm. Mm.
Chama ana uwezo wa kudribble, kujua mwenzangu yuko wapi nimtengee, ye huo wepesi huo anao.
Mm. Mm. Mm.
Na ukatizama mpira wa kasi unapochezwa, Chama utaona si mchezaji.
Mm. Kipigwa mpira wa kasi haumuoni.
Ukasi utamuona si mchezaji, lakini mpira umepigwa tupigwe tucheze, Chama utamuona star.
Mm. Eh. Mm.
Na Chama na akikutana na timu inayopiga gwaride, Chama utamsahau, utamjua hayumo uwanjani.
Mm. Au sasa utakuwa Tanzania Prisons hao.
Prison, jela jela, wale
Hiyo ulisema, umesema tatizo la kwanza la Chama, la
Eh. Eh.
la Chama.
pili
Mm.
La pili ambalo alilonalo Chama, anaingia hasira kwa sababu ana mapenzi na timu, afanye vizuri.
Mm. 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 Mm.
Anapokosa ushirikiano, anapokosa mwelekeo wa mwenzie kumsaidia yeye kama anavyofanya, basi pale anatoka ndani ya mchezo.
Mm. Mm. Ah, kati kama anapiga 1-2 afu mtu anabutua badala eh.
Alafu mtu ampa pasi aitegemea yeye apewe, pale mtu anamnyima.
Mm.
Kwa yule ataonekana star, Chama atakuwa Simba kaibeba.
Mm.
wewe unalionaje kwanza, kwa sababu mpira wa kisasa unaofuatilia,
Mm.
Yeah.
Mm.
unalionaje pambano la Jumamosi la Yanga na Simba?
Umeniambia swala moja zuri sana.
Lakini za ndani ninazo kwamba wewe una Uyanga.
Umeniambia jambo moja zuri sana. Umenielewa? Kuna jambo moja zuri sana ambalo umeniuliza, alafu jibu lako liko vizuri.
Eh. Mm. Mm.
Kwanza Simba ataingia kwa ile hofu ya kubwa mkono.
Tano.
Kwa ile kwanza ni homa ambayo iliyokuwa ipo.
Mm.
Alafu kutokana na michezo yake aliyokuwa anayo, ile ni dabi, lolote linaweza likatokea. Kwa sababu ile ni kumuotea tu, mtu kamuotea watu warudi.
Mm.
Lakini kutokana na Yanga vile ilivyo na mpango uliokuwa wanao, utakuja niambia Jumamosi, nitakupa namba ya simu.
Niambie wewe sasa hivi, sasa mimi nitakuja kukwambia nini?
Nitakwambia Jumamosi namba ya simu, kwa sababu zile tano zinaweza kubwa wiki ule.
Ah ah. Eh?
Si nilikwambia watu wamenidokezea una Uyanga.
Kutokana na timu ilivyo. Sio Yanga tu,
Wewe umetoka kusema lolote
Eh.
kutokana na
linaweza likatokea.
Eh.
timu ilivyo, ikizubaa itakuwa wiki. Kwa sababu timu
Ah ah.
Saba hiyo.
imejengeka. Timu ina viungo sasa hivi huwezi kumjua kama acheze nani atoke nani,
Na vijana wa Simba hapa wanasema haiwezekani.
Mm.
lakini Simba akikosekana Chama, akikosekana Kibu, homa imeingia.
Mm.
Kwani ukiangalia unaona shida kwenye Simba iko eneo gani?
Mm.
Simba wazee tuko wengi.
Ah ah. Ah, wazee.
Tuko wengi kwa sababu mpango leo Benchika ingekutana na timu ambayo watoto wananyambulika, pengekuwa pana kazi.
Mm. Mm.
Na timu ile bila kuja Benchika, na ile timu ingekuwa bado iko vile vile, ingekuwa mtu apiga 7, 10 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kajaibadilisha na uzee ule ule alionao, lakini kaipeleka katika kiwango kimoja kizuri.
Mm. Mm.
Sawa.
Wewe mchezaji gani sasa hivi anakuvutia katika ligi kwa ujumla?
Katika hii ligi ya Tanzania,
Ambayo anakukumbusha enzi zako na zile za wakati ule akina Mgunda, Mkanwa, nani nani, Razaki, Mwakuruzo,
Razaki Yusufu, kina Mwakuruzo, kina Douglas Mwani beki,
Mm.
Mwani, Kolongo
Mm.
kina Mwaji Ali,
marehemu,
Mm.
Maumba Kadunda usiufate utaumia.
Ah ah.
Alikuwa apiga mechi kama Masha.
Anaitwa
Almaumba.
Ali Maumba.
Almaumba.
Akidunda pale mpira wewe usiufate atakukata shingo.
Mm.
Kwa sababu ana ule uwezo wa kunyambulika nao.
Unajua wachezaji wa mpira wa zamani wana vitisho vingi sana. Alafu hii ipo kila sehemu.
Lakini bado hajajibu swali langu kwanza. Hebu kwanza tuache kwanza ajibu swali langu.
Ndio ndio nasikia wewe Maumba Ali Maumba
Wachezaji ambao
Mchezaji ambaye anakuvutia.
ukiudunda umeumia. Mm.
anakuvutia anapocheza mpira au anakuwa una raha, Zouzoua Kakome.
Pacome.
Mm.
Kwa sababu Kakome ana vitu viwili vizuri kwenye
Sogeza mic kidogo karibu.
Pacome.
mpira.
Mm.
Kakome Zouzoua.
Mm.
Pacome bwana.
Kakome ana vitu viwili vizuri.
Mm.
Mchezaji anaitwa Pacome.
Kakome.
Sasa kwa nini unasema Kakome?
Haya.
Eh, ndio.
Unaona ana vitu viwili vizuri kwenye mpira.
Ndio, ndio.
Kwanza ana uwezo wa ku control ball.
Mm.
Sawa.
Mm.
Alafu ana maamuzi huwezi kuyategemea kuwaenda au kasimama.
Mm.
Kashafunga goli 3 katika mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa mchezo ambao alikuwa nao.
Mm. Mm.
Huwezi kumtegemea hapa atafanya nini, watu wanarudi.
Mm.
Huo ndio uwezo ambao kidogo yule analeta changamoto katika hii ligi ya Tanzania.
Mm. Mhm.
Na alipoingia Dar es Salaam watu wakajua labda akajauza mitumba tu Kariakoo.
Mm.
Wakaona si mchezaji, wakaja kwa vishindo, kumbe baadaye yule ndo akawa superstar.
Mhm. Nilikuwa nasema wachezaji wa zamani Edo, mimi kila nikisikia stori za wachezaji wa zamani ni kama wanajaribu kutuambia kwamba mpira ulikuwa unachezwa zamani.
Mpira ulikuwa zamani ulikuwa una malengo ya kucheza ule mpira, sio uchumi.
Mm. Mm.
Mtu aweza kutia mguu pale akaona mimi nikavunjika, klabu yangu haitaweza kunisaidia.
Kwa sasa hivi mtu anaogopa nini kuumia.
Anaogopa. Timu ya Taifa Star wachezaji waliopo, mtu anacheza anapata posho kwenye klabu yake kuliko nchi. Ajitumi mtu. Mchezaji wa zamani atizame mapenzi wake utalia. Wakati huo Peter Tino, Mwedi Salim wa Sports na Coast, wapenzi wa Indi wa Ida. Tino vipi? Ambia tulie ni jua alijacho. Watu warudi uwanjani. Mwedi Salim akaingia, watu wajua leo pana kazi. Leo jela Mtagwa alikuwa paka katika stempu kaekwa nembo ya katika stempu jina lake. Mtizame sasa hivi alivyo. Wale watu hawamtambui tena. Salimu Amiri yupo hapo Tanga. Watu wale hawajui tena kama hawa walikuwa wana uwezo. Sasa wachezaji wa zamani wakati huo kina Sembuli, kina Manara, kina Bedi Mziba. Nje ya 18 mpiga kichwa, lete kona atakupiga watu warudi. Mtizame Razak Yusuf Kareka.
Sasa hizi
Bwana, nilichokuwa najua kitu kimoja. Kwa hapa Tanga, Adela, siri wala sio siri sana.
Ndio.
Coast Simba, African Sports Yanga.
Umeona?
Sasa si unaona mziki huo?
Coast nani?
Simba.
Abdul unanisikia?
African Sports ndio akina BADONA hawa. Wamecheza Sports lakini uongo.
Yanga.
Uongo.
Zungumza. Sasa kweli kweli.
Ni washirika.
Sports ilikuwa ikienda na Afrika Dar es Salaam enda kwa Yanga. Simba kaja Tanga yaja kwa Coast.
Kwa Coast.
Uko sahihi.
Wakati kuna upenzi. Lakini watu kuingia maslahi hapana tena Coast wa Simba wala Sports wa Yanga kwa sababu atazama maslahi. Amkuta mwenyekiti wa Coast pengine Simba au Yanga. Sawa. Sasa watu wanakwenda katika muundo wa kisasa. Lakini zamani ukaenda Dar es Salaam la Sports lazima uchukue Yanga na Yanga lazima ende Sports.
Sasa mzee wangu, hizi story kwamba Abedi Mziba, ni Abedi Mziba?
Abedi Mziba.
Abedi Mziba kwamba alikuwa na uwezo wa kupiga kichwa katikati ya uwanja na anatikisa nyavu.
Katikati ya uwanja sio kweli, lakini ndani ya 18 Abedi Mziba rudi.
Kichwa chochote ndani ya 18.
Abedi Mziba anarudi. Hussein Makuruzo kampa mpira ndani ya 18. Akakuzungusha kwanza pili, akampa Razaki Yusufu, watu warudi. Ni kwa watu wana uwezo wa mpira. Mpira unaocheza Kakobe si Kakobe ndio alikuwa acheza Hussein Makuruzo. Mpira alikuwa acheza Hussein Masha Simba. Sijui umeelewa. Ndio kina Nzengeli. Ni kwa watu walikuwa na uwezo wa mpira. Lakini matunzo ya mpira yalikuwa hayajui wala hayapo.
Kuna mtu aliniambia zile chenga anazopiga Cristiano Ronaldo zilishapigwa ligi ya Tanzania zamani.
Kipindi hicho cha nyuma. Kipindi hicho cha nyuma.
Za Ronaldo.
Za vibaiskeli zile.
Unamzungumziaje Samatta? Mbwana Samatta.
Mbwana Samatta kitu kimoja kishamtoa ndani ya mpira.
No tu ubora wake tangu
Uchumi. Uchumi. Ushamfanya yeye mpira aone kama kurelax. Na sisi Taifa Star kigezo kikubwa kinachofanya timu nyingine tusifanye vizuri ni kumwita Samatta pale mbele.
Mwaka huu kwani alikuwepo?
Tukimwondoa Samatta pale tunaweza tukatumia forward gani? Kunavyoangalia ligi yetu.
Au uone kwamba
Mzawa service ni wazuri.
Auoni swala la umri
Kama huyu Mzize.
Au uone swala la umri kidogo linamwathiri Samatta? Kwa sababu Samatta ashakuwa mkubwa.
Mpira kwa ujua umeujua bwana.
Hapana.
Mpira kwa ujua umejua.
Messi sasa hivi yuko Marekani bwana, Ronaldo yuko Saudia.
Ukaujua umeujua.
Wangekuwa wanaujua si bado uko anacheza Barcelona Madrid.
Kule wamefuata hela. Waarabu wamefungua mafuta huko. Mzigo wamefungua Waarabu. Waarabu tena wanataka kushindana na dola. Sasa wao wamewekeza kwa wachezaji wao, mnaona wachezaji tutawaleta hapa. Ndio walichokifanya. Cristiano Ronaldo mpira ule ule hana, lakini kwa sababu vile alivyokuwa anacheza na wewe mchezaji wasema huyu bwana anataka umie mpigeni shindano acheze. Kwa sababu akili yetu tutakuwa tumlinda yule, wengine wanafunga ule ubora aliokuwa nao. Sawa, kuna wachezaji hapa Tanzania walikuwa wacheza mpira, mtu ataka goti la muma. Ambia mwacheni. Akili yetu sote George Masatu kina nani tutakuwa tumkaba huyu, lakini wengine wanacheza ile akili aliyokuwa nayo. Lakini wachezaji wa kigeni wamekuja hapo na kwenye TV. Watu washerekea mpira upiga nchi.
Unamsema Fred au?
Wengi tu wachezaji. Wengi wachezaji maamuzi yao hawapo. Yule Joseph Gebe, hela yote waliomsajili Yanga ni ile klabu bingwa ya Afrika ile. Alipopiga wale Arabu ile goli moja. Usajili wake pale ulimaliza hela yake. Alionyesha uwezo, timu akapeleka kwenye makundi. Juzi jana kacheza Yanga na Singida, kaonyesha uwezo wa mchezaji wa kimataifa.
Sasa ile kidogo maumivu yanapungua. Sasa wachezaji wetu wazawa wanataka wafunge buti, kwa sababu mpira sasa hivi wa Kitanzania sio tena mpira wa Kitanzania, ni mpira ambao umepanda. Mchezaji wote wa nje sasa hivi akaambia enda Simba na Yanga, umzuii, lazima anakuja mbio kutokana na uwezo wa timu zinavyoonyesha. Mfano kama Azamu, Azamu imefeli.
Kwa nini?
Shida iko wapi?
Azamu imefeli kwa vitu vitatu. Azamu ina hela, Azamu ina uwanja, Azamu ana wachezaji, lakini wachezaji hawajitumi.
Wazuri kweli kweli, yes. Shida ni nini sasa?
Shida ajua mshahara wangu upo tu.
Wamerelax.
Mshahara wangu upo, alafu pili mchezaji wa 12 hawana. Amsha amsha ile.
Mashabiki.
Ile amsha amsha ile ya kelele, sasa chukua tu watazamaji wapenzi kama 10 15, wakati Yanga au Simba upande mmoja tu wazuia wazima ile kelele.
Sio kwamba hii Simba na Uyanga ndo unaiumiza Azam.
Simba na Yanga upo kwenye zile ile timu, lakini wachezaji pia hawajitambui. Hawachezi kwa jihadi, hawachezi kwa nguvu.
Haya, umewasema sana Azam. Sports na Coast tatizo nini?
Tatizo uchumi.
Mbona haziko kama zamani?
Tatizo uchumi. Wenye kuiongoza timu, wenye uwezo wa timu wapigwa vijembe, hawatakiwi. Mtu kiongozi uze muogo, uze nazi, utamsaidia mchezaji gani sasa?
Hivi ule mchango wa chapati ule waliokuwa wanapitisha ilikuwa ni klabu gani? Ilikuwa ya Tanga ile. Kwa kuna mchango kwa ajili ya wachezaji kupata chapati wanapomaliza mazoezi.
Timu ndogo ndogo, timu ndogo ndogo. Alafu Coast Sports pia ilipata pigo sana kufa ile katibu wao yule meneja yule Abdul.
Abdul.
Abdul angekuwepo, Abdul angepandisha timu.
Yeah, namfahamu.
Kwa sababu alicheza mpira Sports Abdul. Mimi nacheza Sports, Abdul manager. Abdul ana saikolojia kukujua mchezaji, akili yako, mpango wako ukoje. Abdul aliweka mpaka mmoja mzuri kutokuingiliwa kwenye maamuzi. Abdul akamfuata kiongozi, nichangie Sports, ana uwezo wa kuchanga.
Edo, sasa hivi kwenye mpira malalamiko mengi yanakuja ukiwauliza sasa wachezaji hawa wa zamani, kwa bana matatizo ya mpira wetu, wanakuambia tatizo mpira unaongozwa na watu ambao sio watu wa mpira. Na mimi nimekuwa najiuliza sana, hao watu wa mpira wakoje na watu ambao sio wa mpira wanaoambiwa wameingia kwenye mpira ni wapi?
Kuna vitu viwili ambavyo hicho ndio kikwazo kimoja kigumu. Wewe hukucheza mpira, wewe sio mwalimu, huwezi kumfundisha mtu. Sawa? Wewe lazima uwe na saikolojia ya ule uchezaji mpira, ujue uchungu wa mpira, umuongoze mtu ambaye anacheza mpira. Sijui umeelewa? Kiongozi ambaye unataka umuongoze mchezaji mpira, kwanza lazima ujenge urafiki na mchezaji anayecheza mpira. Sasa kiongozi wa timu acheza, wewe uko ba au uko nyumbani watazama timu imekwenda Shinyanga. Tizama leo Dewji haja kwenda na Simba Sport inapocheza. Mtizame engineer. Sasa mtu kansajili milioni 100 alafu yuko nje anitizama. Utopambana.
Sasa Dewji sisi.
Hebu weka nani vizuri kwanza.
Dewji ni tajiri bwana.
Unasemaje kuhusu Dewji?
Dewji mpaka leo Simba inapocheza hujamuona kiwanjani Dewji. Kuitizama Simba tatizo lake liko wapi? Kawaeka watu hawajui mpira.
Kaeka wataalamu wanaojua mpira.
Hawajui mpira wataalamu. Mtu wewe mwenyewe mpira hujaucheza, wataka upige tu mchezaji milioni 10 ndio mwambia milioni 70. Atajuaje naye kucheza? Sawa? Engineer Yanga yuko uwanjani, yeye yuko pale alia. Wewe uliosajiliwa na yeye wajua mimi nikifanya mchezo mkataba utakufa. Matokeo yake ufanyaje? Utapambana.
Kwa hiyo pia uongozi ni shida Simba.
Viongozi wa Simba mje uwanjani.
Anaenda Salim try again.
Viongozi wa Simba waje uwanjani ndio ujumbe wa
Huyu anamtaka Mo uwanjani.
Sio viongozi, hata wewe Mosi katuma watu. Je, waliotumwa wajua mpira? Wamecheza mpira, wajua kuongoza mpira? Leo Simba uchaguzi wafanyika wa Simba, watu watafute uongozi, enda tafuta wale mchezaji gani yule nje, Manzoki aonyeshwa jezi. Sasa sisi tunataka mchezaji jezi. Sasa sisi pale sehemu za kupigwa vile.
Ukisikia ndani ya 18 leo imempata mtu, ni jana na leo.
imepata mtu.
Kwa hiyo lile swala la Manzoki kwenda kwenye mkutano mkuu lilikukera kweli kweli.
Charles.
Kwa sababu hiyo ndio babaishaji, ndio tukakwambia. Engineer Hersi kenda mchukua Aziz Ki, akaja naye akamfungia. Yanga mimi nimekuja na mtu niwachieni mwenyewe. Aje hajulikani na nani wala na nani. Sasa Simba za kumpeleka mchezaji uwanjani ukamwambia huyu mchezaji atoka Ufaransa, kumbe hajui lolote. Wakamzuia yule mchezaji kwa sababu hatakiwa na Yanga. Sasa lazima tutafute viongozi wanaojua mpira.
Watu wa mpira.
Tuacheni ushabiki, watu wa mpira.
Na timu haziwezi zikenda bila kuwa na kamati ambayo inajua mpira, maamuzi ya mpira.
Lazima tutafute viongozi.
Alafu viongozi wa mpira lazima mtu awe katosheka.
Katosheka vipi?
Njaa, awe hana njaa. Awe hana njaa kiongozi wa mpira.
Tuko na mchezaji wa zamani wa Yanga, jezi Ni Yanga.
Sio wa Yanga bwana. Wa African Sports.
African Sports bwana.
Ilikuwa, au sio?
Timu ya Tanga.
Tanga.
African Sports. Ila wanakaushabiki sana ka Yanga watu wa sports.
Ndo niko pale pale. Akiwa jezi nambari 10 mwaka 1994, Badona Mgeni ndo tuko naye hapa ndani ya 18. Tunataka tuwape mchongo kuhusiana na Pari Match.
Ushafungua macho. Mpira ni ufanyeje? Nitoe pasi, nipige chenga au nipige golini. Lakini mchezaji sasa hivi ana kazi mbili, kwanza tazama chini, mpira ujaja. Mpira ukishafika maamuzi hana ya kujua mpira sasa ushafika ni upeleke wapi. Sijui umeelewa. Watu wanazungumza kama sasa hivi, Yanga hii bwana ingekuwepo Mayele ingekuwa hatari sana. Kwa sababu gani? Maamuzi anayoamua ni pale pale mpira unapokuwa umekuja kashapanga, au nitoe pasi au nitoe chenga au nifanyeje. Lakini wachezaji sasa hivi hana. Sasa yule mwanangu ana akili ambayo Ana miaka kama 17 sasa hivi yuko form.
Ana umri gani? Sogeza mic karibu.
Ana miaka kama 17 yuko form 3. Ukimuona tu na anavyochukua ule mpira waona raha. Alafu anavonyambulika wajisikia raha.
Asije baadaye akageuka kuwa mwanamuziki.
Sasa hivi mimi sina asili ya muziki. Sasa mambo yote ndio asili. Mimi sina asili ya muziki, sasa mambo mengine.
Watu wa siku hizi wanaweza kuwa wanajua kucheza mpira baadaye anakwambia bwana mimi baba anataka kuwa kama Diamond.
Alafu baadaye, Inakwenda sivyo. Vile nature kama ile Diamond karisi labda kwa bibi yake, kwa mjomba, kwa sababu ni kodi inafuatana, nature ile inafuatana.
Ndio.
Kwa nini siku hizi hatupate wachezaji wazuri?
Wachezaji wazuri hatupati kwa sababu kila mmoja ajua.
Huku chini huku nasema huku kwenye grassroots UMISETA wapi wapi, kwa nini?
Ni kwa ni miundo, so, serikali yeke miundo, yeke vipaji, yeke mashindano kama TFF wanapoweka mazingira yale kutafuta watoto kwenye mashule, ile ndio uwekezaji mapema. Mfano kama Azam, Azam imetusaidia sana mpira kukua nchini. Japo haichukui ubingwa wala sio timu ya mashindano. Kwa sababu imewekeza tangu chini, watoto wachezaji wengi wa timu zilizo mkoani mpaka timu ya taifa, Azam wametoka wachezaji wengi. Yanga na Simba wanaanza sasa hivi, Coast na timu nyingine wanaanza ile mashindano madogo madogo kidogo yanasaidia. Lakini uwekezaji uanze mpaka tangu mwanzo bado atakwenda vizuri.
Tukio gani unalikumbuka ukiwa kama mchezaji?
Matukio mengi.
La kwanza.
Tukio moja la kwanza mpaka sasa hivi nikiondoka hapa muulize mtu yote, pana diwani wangu hapo Akida bora mimi naweza kukueleza. Tulicheza na Nondo hapa mjini Pangani. Nondo tulicheza nayo, walichukua na uwezo, wana uchumi. Tukacheza nao kwenda kambi Morogoro. Timu yangu moja kaya Mwamko, timu ya Nyongo ya wavuvi tu. Tukamwambia tupambane nao, tukapiga 3-1. Tukapiga 3-1, wakaenda wakakaa, wakalala, wakalia. Jamaa tumefungwa na wale watu wasio na maana, Wadigo wametufunga. Haya tufanyeje? Wakaanzisha mazagazaga hayo. Wakaenda katika utaalamu wao. Wakatuletea barua kwa miujiza ile barua tukubali ile mechi. Tukamwambia si mpira tu, friend mechi huu, tupige mechi. Haya nimekaa mimi ndio kiongozi na mimi mchezaji kwa sababu timu ilikuwa kama familia hivi. Saa 10 na kasoro kuna babu wangu mmoja aitwa mzee Mbwana yuko hapo juu hapo hapa hapa Manyanza. Anaambia leo mwacheza na Nondo, tuambia yeye, vipi? Naambia babu chungulia. Kuchungulia naambia mtoki. Mshapigwa goli moja. Hilo hamtoki. Haya tufanyeje babu? Asema hapa ngoja nijaribu. Akageuza kibao naambia ataumia mtu mguu kwenu ndio mpate ushindi. Tukamwambia babu hatutaki mchezo huo. Una miujiza mingine yote? Una miujiza mingine yote babu? Anambia miujiza nayo nimeweka akiba. Akiba gani? Anaambia hii nakupa historia kama Bruce Lee alipokuwa na mwanawe. Haya Bruce Lee alikuwa na mwanawe vipi? Alimfundisha. Alafu ile mtoto akabidi avimbe, asema mimi nakanipigania baba. Akamwambia twende. Basi yule Bruce Lee akamfuata mtoto, mtoto akampiga baba, papa papa. Baba akaanguka. Mtoto akasherehekea. Bruce Lee akasema naomba mechi irudiwe. Mtoto akaja tena akapelekewa uso pap. Mtoto akaja akapigwa vigoti vili papa. Bruce Lee akamwambia nimekuwekea akiba, kukufundisha yote.
Kwa hiyo akiba
Babu akachungulia akanambia bwana hapa hii mechi ngumu hamtoki. Tukamwambia haya vipi una miujiza? Ambaye ninayo niwekea akiba.
Jua la waka kaskazi kumba hapo saa 10 mpaka 11 ngoma draw. Mpaka 11:30 lilikuja wingu la mvua, mvua nyonyota. Ile nyota, ile mvua nyonyota, upepo waja, goli lile lile, tukafungwa goli moja. Mjomba alipofungwa goli moja, yule babu akasema haya sasa sikiliza. Ilipiga radi pale uwanjani, watu wote kwanza wakakimbia, wajulikani mtu pa kwenda. Ikaenda akakimbia Nondo katika kusherehekea, ikapigwa ya pili. Basi ya tatu nilikaa mimi hapo klabuni na mwanangu aitwa Mgeni. Nimekaa nikamwambia Mgeni, hebu tuondoke kwenye mti, namuondoa Mgeni pale palipiga radi, ile radi kitapiga mnazi wa kwanza, ikapiga mnazi wa pili ukawaka. Mji mzima ukuzungumza historia mpaka leo, hapo hapakuwa na Nondo wala mwamko siku hiyo, zilikufa zote.
Bwana, shukrani sana.
Hizo zote zilikufa mpaka leo mpira ukawa haupo.
Asante.
Haupo.
Jumaa Hamidu Aweso na ubusti unakwenda kidogo kidogo vijana Na radi.
Kumbe mpira hapo ulimalizwa na radi.
Na mtu wetu kafika kumwambia vipi radi, anakuambia Nondo na Pangani Style na mwamko.
Kumbe mambo yameanza zamani.
Mambo yapo, mambo
Nakwambia kitambo
Hii ndio Pangani.
yapo. Pangani kama hivi leo mmekuja na mvua hii, pengine baadaye zikazuiliwa mkamaliza shughuli zenu.
Tumeambiwa inazuiliwa.
Mkamaliza shughuli zenu, waimbe watu waonekane, alafu baadaye ikazuiliwa, tutaweza kwenda iombea.
Kwa sababu kina Diamond inabidi waimbe. Kwa hiyo hii inaweza ikazuiwa.
Mike mzee wetu
Si mko bweni hapa? Mkafika bweni mtatia ubani, jamani tuomba kidogo Mwenyezi Mungu mvua tuishe, shughuli zetu ziishe, alafu baadaye tutaendelea na mvua yetu.
Mvua kidogo istop kidogo. Alafu taruhusu.
Watu hapo kuna makaburi, kuna masharifu hapo. Kuna wazee.
Na watu wanaenda wanafanya shughuli zao kama kawaida.
Waweza kwenda kwa na mguu tu lakini mtu muoni. Nyayo ime nini watu Mungu kashachukua. Visomo vipo bweni, mji mkubwa, mji wa walii, watu wenye heshima zao wapo hapo chini.
Bwana.
Tizama mfano mmoja, sisi tuko hapa.
Kia bwana.
Pangani iko wapi?
Iko huko.
Haya, tizama ilo jiwe lililopo, kuitizama ipo bweni.
Mzee, mbona tunatishana sasa?
Sote tunatishana. Tizama ilo jiwe hapo, huo mlima, alafu tizama bweni. Saba, mawe mvua yote yaporomoke kwenda vunja nyumba hapo. Na ikenda nyumba jiwe la ubavuni kwenye nyumba. Alivunji nyumba ya mtu.
Alivunji nyumba ya mtu.
Jiwe likiporomoka kutoka huko juu
Mzee
Likaenda hapo chini.
kushuka kwenye nyumba halivunji nyumba.
tunakushukuru.
Alivunji nyumba.
Lakini mbona ya Mwanza na Iringa mbona yavunji?
Mwanza?
Na Iringa si kuna mawe kule.
Mheshimiwa Diwani huyu kesho mpitisho njia chini hapo hiyo ni ondoke pana njia hapo.
Mzee wangu tunakushukuru basi hapo hapo.
Asanteni sana jamani.
Wala shukrani sana.
Karibuni Pangani sana.
Asante mzee Badona.
Huko nashukuru kutembelea, karibuni Pangani. Lakini mmekuja kipindi si pweza mwala.
Asante sana.
Pweza twala.
Pweza
Pweza twala.
Pweza wala. Basi tutampa agizo Jumaa Hamidu Aweso afungashie pweza.
Haya.
Ndio.
Asanteni sana jamani. Karibuni sana.
Asante mzee Badona.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asanteni.
Asante sana striker wa zamani.
Asante.
Yanga unafungwa Jumamosi.
Mwamba, mwamba kabisa.
Mpira
Mpira wa dunia. Mzee Badona mgeni huyo ndani ya 18.
Wala mikwara mingi sana.
Hii ndo
Mzee ana mikwara mingi sana.
Wale
unakutana na nyayo tu.
Badona akapiga mikwara mingi sana.